Tuliwahi pia kutangaza hapa kwamba kuna baadhi ya mashirika na taasisi ambazo hazikuwa zimewasilisha hesabu kwa CAG na kwa hiyo taarifa zao hazikuwemo katika taarifa ya CAG iliyowekwa hapa mezani. Kamati ya PAC imeshafanyia kazi jambo hilo na ningependa kulimaliza kwa kutoa maelekezo yafuatayo. Hoja kuhusu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Taasisi ya Mifupa Muhimbili MOI, Kampuni ya Mbolea TFC na Shirika la Magazeti TSN. Tunashauri serikali ichukue hatua stahiki dhidi ya taasisi hizo ili kutilia nguvu masharti ya sheria ya ukaguzi wa umma sura 418. Kuhusu kampuni ya mbolea Tanzania TFC na shirika la magazeti serikalini TSN kushindwa kufunga hesabu zake, tumeshauri serikali ifanye tathmini ya kina ili kubaini iwapo mashirika hayo mawili yanatakiwa kuendelea kufanya kazi katika mfumo wa sasa au kuyafanyia marekebisho makubwa, yani restructuring ya mashirika hayo. Kuhusu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kutofunga hesabu kwa sababu ya kutokuwepo kwa makubaliano ya maandishi written loan agreement kati ya mfuko na serikali ya ulipaji wa mkopo wa shilingi bilioni 231, sisi tunashauri serikali na NHIF wakamilishe makubaliano ya kimaandishi ikiwemo ratiba maalum ya ulipaji debt repayment schedule na kuanza kulipa madeni husika kwa ratiba ambayo watakuwa wamekubaliana. Kuhusu taasisi ya mifupa ya Muhimbili MOI kutokamilisha hesabu kutokana na changamoto za mfumo wa kitabibu Medipro kutowasiliana ipasavyo na mfumo wa hesabu, tunashauri serikali ifanye uchunguzi wa mchakato mzima wa ununuzi na usimikaji wa mfumo wa shughuli za kitabibu uliopo MOI, hiyo Medipro, ili kubaini iwapo taratibu zilifuatwa na kama mfumo huo una manufaa kwa taifa. Aidha, serikali ipeleke wataalamu wenye sifa kule MOI ili kutekeleza shughuli za ukaguzi na uhasibu. Pana shida ya wahasibu pale MOI, qualifications zao, kwa tupate ambao ni more qualified pale. Nafikiri ipo pia ya kutokamilika kwa wakati ukaguzi wa hesabu za taasisi tatu: Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL na Shirika la Posta TPC. Shirika la Posta. Kutokana na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kuhusiana na mashirika hayo matatu, ushauri Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi iboreshe mipango ya ukaguzi audit plans na kuzingatia ipasavyo wakati wote wa ukaguzi, kuzingatia huo mpango kazi. Kuhusu kuongezwa kwa muda wa ukaguzi wa hesabu za taasisi tatu zikiwemo Shirika la Reli Tanzania, Soko la Bidhaa TMX na Mfuko wa Uwekezaji wa Pamoja UTT. Ushauri: Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi izingatie kwa ukamilifu masharti ya kifungu cha 32 kifungu kidogo cha 4 cha Sheria ya Ukaguzi wa Umma sura 418 kinachotoa mamlaka ya kuongeza muda wa ukaguzi kwa bunge pekee kupitia azimio la bunge. Kwa hiyo ni lazima wao wanafunga hesabu kwa wakati, na ikibidi basi lazima kibali kiombwe bungeni na kwa azimio la bunge ambalo si rahisi kulipata. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba kila taasisi ifunge mahesabu kwa wakati na taarifa ya mkaguzi mkuu inapokuja hapa ijumuishe taasisi zote, maana zingine zinajua kwamba tutapata hati chafu, kwa hiyo wanakwepa wakati wa ukaguzi, wanapeleka hesabu zao baada ya tarehe zile. Kwa hiyo kitabu kinachowekwa hapa mezani na CAG kinakuwa hakina hesabu zao. Sasa mbinu hiyo tumeigundua, tumeshastuka. Nitaka kuwajulisha tu kwamba tumestuka, na basi kwa neno ambalo limekuwa katika wiki hii, kama wana busara wajirekebishe, maana ndo neno la wiki hili.
Waheshimiwa wabunge, tangazo lingine ni kwamba kwa mujibu wa ratiba yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.